Nasi leo ni siku ya kimataifa ya afya ya uzito wa wanawake na tutagusia pia kuongezeka kwa idadi ya wanawake wenye uzito mkubwa. Sababu ni zipi na ni ipi tafsiri ya kusema sasa umefikia uzito umepitiliza ama ni mkubwa, na una athari gani na nini ambacho unapaswa kufanya, ni miongoni mwa yale ambayo tutajadili hapa. Hapa studioni tunaye Dr. Waziri Ndonde ambaye ni daktari wa masuala ya mtindo wa maisha. Karibu sana Dr. Ndonde. Na kwa njia ya mtandao tutaungana na Dr. Eric Muhumba ambaye ni daktari bingwa wa masuala ya upasuaji. Habari daktari, na karibu sana.
Asante sana.
Naam, shukran sana kwa kuungana nasi. Baadaye pia tutaungana na mwenzetu kuuliza mawili matatu katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam hapa. Lakini kwanza tuanzie kwako Dr. Ndonde. Tunaposema uzito kupitiliza kwa wanawake inaweza ikatofautiana kwa mtu mmoja hadi mwingine, na mtu anawezaje kufahamu alipofikia yuko katika hali ya uzito kupitiliza?
Tafsiri ya uzito kupitiliza ni nyepesi tu. Manake ukijipima urefu wako kwa sentimita ukitoa 100, manake inazobaki ndio uzito wako sahihi. Kwa mfano una sentimita 150, ukitoa 100 unabakia 50, manake ndio uzito unaotakiwa kuwa nao sahihi.
Hebu rudia tena daktari.
Yani urefu wako kwa sentimita
Kujipime urefu.
Ehe.
toa 100 ndio uzito sahihi unaotakiwa kuwa nao.
Mm. Eh.
Si umeelewa hapo?
Eh. Kwa mfano?
Ehe. Mfano una sentimita 170,
Wa urefu.
Mm.
ukitoa urefu sentimita 170, ukitoa 100 unabakiwa na 70.
Eh. Eh.
Huo ndo uzito sahihi unaotakiwa kuwa nao.
Ukiwa sio sahihi itazidi.
Maana yes, mfano kama una sentimita 170, alafu ukipima uzito wako na uzito wa kilo 80, ukitoa 100 manake unabakiwa na 70, na wewe una kilo 80, manake zimezidi kilo 10.
Eh. Eh. Eh.
Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Hiyo ni tafsiri moja nyepesi sana ambayo watu wengi napenda kuambia. Nyingine ni uwiano wa urefu wako na uzito wako ambao tunaita body mass index.
Mm.
Yenyewe ina tafsiri overweight, yani ikiwa uzito uliozidi ni kati ya 25 ama zaidi ya 25 kilogram per meter square.
Mm. Yeah.
Nikiwa na maana unachukua uzito wako kwa kilogramu unagawanya kwa urefu wako ambao unaubadilisha kwenye mita square.
Aha.
Kwa unachopata ni kilogramu chini ya kilomita za, I mean, mita za mraba, ndo body mass index. Sasa uzito uliokithiri ni kati ya 30 ama zaidi ya 30 kilogram per meter square.
Mm.
Kiriba tumbo ni zaidi ya 34 kilogram per meter square. Si umeelewa? Lakini kati ya 18 mpaka 24.9 huu ni uzito sahihi mtu anapaswa kuwa nao.
Mm. Mm.
Lakini kumbuka uzito sahihi yenyewe ambao unapaswa kuwa nao wakati wa 18 kilogram per meter square mpaka 24.9 inategemea pia na umri.
Mm.
Ikiwa na maana mfano una miaka 35 ama zaidi ya 28, alafu body mass index yako inasoma 18 kilogram per meter square, manake utaonekana pia pengine lishe yako sio
Mm. Mm.
Inakuwa tofauti.
sahihi.
Mm.
Ehe.
Mm.
Sasa
Na ukifanya tu hesabu hiyo utaona tu mwenyewe kama una kilo 70 na urefu wako sentimita 170, ukifanya hesabu utajikuta tu uko kati ya 20 22 kilogram per meter square.
ndio. Aha. Sasa daktari, wanawake wanaonekana kuwa na uzito uliopitiliza zaidi ya wanaume. Sababu hasa ni nini ambayo inaleta tofauti huo?
Kwanza ni nature.
Mm.
Nature. Ukisoma, ukiangalia kiwango cha mafuta katika misuli ya wanawake na wanaume tofauti. Wanawake wana advantage ya kuwa na mafuta mengi kidogo kwenye misuli kuliko wanaume. Hiyo moja. Mbili, ni genetikia, si umetumia lugha sahihi, genetic, yes.
Jenetiki, jenetiki, jenetiki.
Unajua tumeumbwa tuna aina tatu za mili, metabolic body size.
Eh.
Kuna watu wanaumbwa genetically, ni kijenetiki wako na Mwili mwembamba sana, wengine wanene sana, wengine masculine.
Nahisi ndo mimi hapa sasa.
Kwa hiyo hiyo ni kwanza, kitu cha kwanza lazima ujue yes, uko kwenye
Uko kwenye aina gani?
Ya kijenetiki.
ukoo, yes, kijenetiki. Kitu cha pili ni ulaji uliokithiri, haswa wa vyakula vya wanga na kutoushughulisha mwili. Sasa dhana ya kutoshughulisha mwili ni kubwa kuliko kufanya mazoezi. Lazima uelewe, kwa sababu ili uwe na afya iliyo sahihi sio kufanya mazoezi peke yake, na mwili wako unatakiwa uwe unashughulika, maanake eneo lako la kazi, nyumbani, barabarani, penda kutembea, kutumia baskeli na sasa vyote hivi ukijumlisha vinachangia kuwa na uzito ulio sahihi. Sasa watu wengi najua utaniuliza hilo swali, wanawake wanasingizia uzazi. Mara nyingi mila zetu sisi, mwanamke akishajifungua anakuwa na tabia bwete, tunaita sedentary lifestyle, tabia bwete. Manake jamii itakuwa inamwangalia, ataletwa mtori, kuku zitachinjwa, mbuzi yani atakuwa pale anaogeshwa, anafanya nini, hafanyi shughuli yoyote ile.
Yaani kazi yake ni kula tu na
Kwa hiyo chakula kingi unachokula, mwili unahitaji chakula kile kile kutokana na size ya mwili wako, shughuli unazofanya. Kwa kinachokizidi kinaenda kuhifadhiwa kwenye misuli dhaifu. Kwa ukiendelea kula zaidi na hushughuliki wala hufanyi mazoezi, mwili utaendelea kuongezeka.
Sasa wenyewe umesema ndo jamii yetu ilivyo, na mzazi anaambiwa ale, anahimizwa, na hata kama akila kidogo anahimizwa kwa ajili ya afya ya mtoto na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tutakuja kufahamu baadaye nini ambacho kinapaswa kufanya, lakini tusikie pia kwa Dr.
Okay.
Muhumba ambaye ni daktari bingwa wa masuala ya upasuaji, na pengine utugusie kuhusiana na mtu sasa ambaye tayari ana uzito huu ambao umepitiliza, ni huduma za namna gani ambazo anaweza akapata ili kumsaidia?
Asante. Kwanza, cha kwanza kabisa kama alivyozungumza mwenzangu, mazoezi na vile vile kufata mlo kamili. Lakini sasa nayo ikimshinda, ndo sasa tunaenda kuna huduma ambayo tunatoa sasa hivi ya kuweka puto au unaita balloon, ambayo kazi yake kubwa ni kupunguza tu nafasi ya kuhifadhi chakula tumboni. Kwa hiyo unapunguza nafasi, mtu anakuwa anakula kidogo ameshiba. Lakini vile vile tuna huduma nyingine ambayo ilishaanza Mloganzila hapa, ile ya upasuaji wa matundu madogo, ambayo kazi yake kubwa tunaenda kupunguza ule mfuko ambao chakula kinahifadhiwa. Kwa hiyo kuna njia hiyo ya matundu madogo, lakini hata kupitia kile kifaa ambacho tunakaga puto endoskopia, tunaweza tukashona ndani ya tumbo kupunguza nafasi. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo unaweza kupunguza nafasi ya kuhifadhi chakula tumboni inasaidia sana katika kupunguza uzito.
Vipi mtu akipunguza labda kiwango cha chakula ambacho anakula, inaweza ikamsaidia kwa namna yoyote ile?
Ndio hiyo kama nilivyosema kwamba mtu ale mlo kamili ikiwemo na kupunguza kiasi, kwa sababu kinachoongeza uzito ni chakula kinakuwa kingi, akitumiki kwa sababu mtu afanye mazoezi, lakini kinapokuwa kingi basi mwili una jinsi ya kuhifadhi kile chakula.
Bila sasa bila kupata huduma.
Kinavyohifadhiwa ndio kinahifadhi katika mfumo wa mafuta. Sasa mtu kikihifadhiwa mafuta, kwa mafuta yanakuwa mwingi mwilini na mtu anakuwa ananenepa. Kwa hiyo kama mtu akiweza kupunguza chakula tu, kwa mfano sasa hivi kuna watu wanafanya kitu kinaitwa intermittent fasting, ambao mtu anaweza kula mara moja tu kwa siku na wanafanikiwa vile vile, wanapungua kabisa. Kwa hiyo ni kila mtu na uwezo wake wa kuhimili njaa na kufanya hizo fasting anazoweza, anaweza akapungua vizuri kabisa.
Ni zaidi ya mwaka sasa mmekuwa mkitoa huduma hizi, mfano hiyo uliotugusia ya kuweka puto kwa ajili ya kupunguza, lakini kushona tumbo kwa ndani kupunguza nafasi ya kula. Kwa upande wa wanawake ni huduma gani hasa ambazo wamekuwa wakitafuta kupata kwa kiasi kikubwa?
Kwa ujumla wengi wanaokuja ni kupunguza uzito. Sasa ni njia gani? Kwa sababu hii ya baluni tumeanza siku nyingi na tunaifanya wenyewe hapa hapa, wataalamu tuko wenyewe hapa hapa nchini, tuko Mloganzila. Hiyo tumefanyia wakina mama wengi zaidi, ingawa hata hizi ambazo tumezianza mpya waliofanyiwa ni wamama tu, hatujafanya kwa wanaume, hasa kama hiyo operation ya matundu au hiyo ya kushona kwa ndani, waliofanyiwa ni wanawake tu.
Na unadhani kwa nini zaidi ya wanawake wamekuwa wakipata shida labda ya kupunguza uzito pale ambapo unaonekana umekuwa umezidi?
Mimi labda niseme kwamba wanawake wamekuwa na tabia nzuri ya kutafuta matibabu kuliko wanaume, na hata katika muonekano wanawake wanajiangalia zaidi kuliko wanaume. Kuna wanaume wanene tu, lakini basi hawafuatilii, hawaendi hata kupima ile afya tu ya kawaida. Lakini sio hiyo tu, kuna wanaume hata wanaume wanavumilia nyumbani tu hawaendi kufanya matibabu. Lakini katika swala la unene vile vile, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ya maumbile, wanawake ndo wanene zaidi. Kwa hiyo nafikiri ndo sababu kubwa tunapata wateja wengi wa jinsia ya kike kuliko wanaume.
Asante Dr. Muhumba. Naam.
Sawa sawa. Kuna hali inaonekana kwamba mwanamke anavyozidi kufanikiwa ndo anazidi kuwa mnene. Nasema hivi kwa basing on utafiti ambao ulitolewa hivi karibuni wa ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria TDHS mwaka 2022 ambayo inaonyesha wanawake katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya na Kusini Pemba wana uzito uliopitiliza zaidi ya asilimia 53, zaidi ya asilimia 50. Dar es Salaam asilimia 54, Mbeya asilimia 54, Kusini Pemba asilimia 53. Lakini pia hawa ni wako katika kundi la wenye kipato kikubwa na wenye elimu, kipato cha kati kikubwa kwa maana kulinganisha na wengine walio wengi na ambao wana elimu kubwa.
Chakati na yes.
Kwa nini
Ya, na ndo hawa wanaenda kwa daktari, yes, kwa sababu ana uwezo wa kwenda kulipia hayo matibabu.
daktari pale?
Na narudia pale pale, sisi utamaduni wetu Tanzania, ukishaanza kupata hela, kitu cha kwanza utafikiria kula. Yes, kitu cha kwanza kula vizuri, yes.
Kula vizuri.
Biriani, si pilau, si na nini, ni vitu hivyo. Alafu pia utanunua gari, unaona manake matumizi ya kutembea kwa mguu yatakuwa yamepungua.
Ndio.
Tatu, utaajiri watu wa kukusaidia kukuhudumia nyumbani, dada wa kazi, unaona shamba boy na nini, wote hawa.
Ndio. Dada wa kazi na nini na nini.
Kwa hivi vyote hivi unavyoviona, kuongeza kula, kubadilisha aina ya usafiri kutoka tunaita nani motorized transport kwenda motorized transport, yani usafiri ambao hutumii mashine, unanunua usafiri ambao unatumia mashine, unaona, alafu kuajiri watu wengi zaidi wa kukusaidia zile kazi.
Yeah.
So hivi vyote ndo vinachangia wewe kuongezeka uzito.
Sasa mtu ambaye ameshakuwa katika hali hii daktari, anatakiwa azingatie, kwa sababu wewe upo katika eneo la mtindo wa maisha. Afanye nini sasa? Kwa sababu tayari kutokana na hali yake na mafanikio yake, pengine labda na shughuli zake, na mlazimu kuwa na mazingira namna hiyo, kuwa na gari ili awahi kazini, kuwa na watu wa kumsaidia kazi za nyumbani ili apate muda wa kufanya kazi za ofisini na kadhalika.
Ya, sawa.
Afanye nini sasa mtu huyu?
Tumeandika actual Wizara ya Afya kushirikiana na wizara nyingine wametoa mwongozo wa ushughulishaji mwili, kufanya mazoezi dhidi ya kupambana na tabia bwete. Upo mwongozo na upo mwongozo moja kwa moja umelenga wanawake wajawazito na waliojifungua, yani kabisa umelenga hapo kama nilivyosema ile sababu. Lakini mwongozo huu unamtaka mtu kupunguza hivi vitu nilivyovizungumza, kuvipunguza, nikiwa na maana ukiwa kazini, badilisha mazingira yako ya kazi kuwa mazingira ambayo sio ya tabia bwete.
Ndio.
Iko kitu cha kwanza. Ukiwa una gari sawa, tumia gari. Najua gari ni moja ya kifaa ambacho kinarahisisha maisha na kinasaidia vitu vingi sana, lakini penda kupaki gari yako mbali na eneo lako la kazi. Ukifika eneo la kazi, kama una faida ya kuwa na ngazi za umeme, acha kutumia ngazi za umeme, tumia ngazi za kawaida. Ukiwa nyumbani, penda kufanya kazi na penda muda mwingi, usipende kukaa kuangalia
Kujishughulisha.
Hivi.
TV ama kutumia kifaa cha kielektronikia kwa muda mrefu zaidi. Ukiwa penda kula muda mrefu, yani muda mrefu kabla ya kulala, nikiwa na maana masaa 2 ama 3 kabla ya kulala. Alafu fanya mazoezi, kitu cha msingi, angalau dakika 150 kwa wiki. Na mazoezi lazima yawe ya kiaerobikia, ambao ndo mazoezi pekee yanasaidia kupunguza mwili, ikiwa na maana kutembea, kucheza mziki, kuogelea, kuendesha baskeli.
Alafu ufanye mazoezi ya kuimarisha misuli yako kama zile wanaofanya sit ups, kupiga push up, kujivuta, na mazoezi ya kunyumbulisha viungo vyako, flexibility.
Mm.
Yale mazoezi ya flexibility exercise tunaita stretching. So hayo mazoezi yote hayo, na mwongozo huko Kiswahili, samahani na changanya maneno, lakini mwongozo uko kwa Kiswahili fasaha ambacho kimetafsiriwa kabisa na mabaraza ya Kiswahili upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara.
Mm.
Kwa mwongozo unakutaka kufanya hivyo vitu vyote hivyo ambavyo mmevitaja vinne: mazingira yako ya kazi, usafiri unaotumia, ukiwa nyumbani, nafanya mazoezi.
Mm.
Kwa nini inakuwa ngumu kwa uzito kupungua ukilinganisha na kuongezeka?
Yes.
Kwa sababu watu wanatumia njia mbalimbali kabla labda ya huduma ili ziweze kusaidia kupunguza uzito wao.
Lakini hawafanikiwi.
Actually uzito hauongezeki mara moja, lakini mtu anapogundua na uzito, akishaona kwamba uzito una madhara, anataka upungue haraka, si umeelewa?
Mm.
Na haupungui
Wakati
Na
haraka pia.
uliongezeka muda mrefu.
yes, sisi tunasema hakuna njia ya mkato kwenye kuwa na mambo mazuri, umeelewa? Kwa hiyo inabidi ufanye hatua za kupunguza uzito, kufanya mazoezi kama nilivyozungumza zile hatua, na kuzingatia chakula.
Eh. Eh.
Chakula ni swala kubwa sana, chakula. Alafu ukishindwa sasa, ndo watu wengi wanashindwa sasa kufata hizo taratibu kwa sababu zinachukua muda mrefu, ndo wanaenda
Mm.
Sasa
Sasa hebu ngoja tumsikie.
hospitali kwa ajili ya yes.
Unajua hili, hebu tumsikilize.
uligusia pia, tutarudi kwa daktari kidogo, amegusia hapa mazoezi na ukasema mazoezi yanayopunguza mwili ni yale ya aerobics. Kwa hiyo ina maana mazoezi mengine labda ambayo yanafanyika hayapunguzi mwili.
Nimesema mazoezi lazima yawe yote matatu, lazima yawe yote matatu.
Yeah.
Mazoezi ya kiarobikia, mazoezi ambayo ndio yanofanya mwili kutumia hewa ya oxygen na mafuta yaliyopo kwenye mwili. Sio yale mafuta yanaenda kubomolewa kwenye misuli yako, ndio tunasema tunayeyusha mafuta kwa kutembea, kuogelea, kuendesha baskeli, kufanya jogging.
Mm. Mm.
Alafu lazima, kwa sababu utabomoa mafuta kwenye misuli yako, utakuwa umeachanisha kati ya ngozi na mafuta. Lazima ufanye mazoezi ya misuli kuimarisha misuli yako, lazima iwe hivyo. Alafu lazima viungo vyako hivi, viwiko, mikono, sijui miguu, kiuno, lazima viwe flexible, tunaita range of motion.
Mm. Eh.
Lazima, kwa sababu vyenyewe kama haviwezi kukunja, hutaweza hata kutembea.
Mm.
Kwa lazima ufanye vitu vitatu kwa msingi.
Sasa.
Hivyo vyote ukifanya kimoja, mara nyingi hakisaidii kingine.
Mm. Sawa.
Kumbuka kuna kitu cha msingi sana watu wanatakiwa kuangalia. Unapofanya mazoezi, unatakiwa vitu viwili visipotee: maji na misuli. Ni vitu vya msingi sana, maji na misuli. Hivi vitu hutakiwi kuvipoteza.
Kwani misuli inapoteaje?
Misuli inapotea ukiwa unafanya sana mazoezi labda ya kiarobikia kwa muda mrefu bila kufanya mazoezi ya misuli, kwa mtu anakonda sana.
Mm.
So mtu akikonda sana, manake msuli wake unakuwa ni mdogo sana.
Hebu tutofautishie. Unajua ukizungumza hivi inakuwa pia kitaalamu.
Kukonda na kupungua
Tutofautishie mazoezi ya kiarobikia na hayo mazoezi mengine. Kwa
Ndo nimesema kiarobikia ni kama kutembea, kuendesha baskeli,
ya msuli.
kimbia.
aerobikia manake ni mazoezi yote ambayo yanahitaji hewa ya oksijeni kwa ajili ya kufanya kuweza kupata nguvu ya kufanya mazoezi.
Mm.
Ni neno la Kiswahili kabisa, liko kwenye mwongozo wa ushughulishaji
Mm.
Na haya mazoezi ya misuli yakuaje?
mwili dhidi ya tabia bwete. Push up, mnasema hizi sit ups hizi, yani unalala unanyanyua miguu juu kwa ajili ya kuimarisha misuli ya tumbo, kujivuta kwa ajili ya kuimarisha kifua na mabega, na mazoezi mengine yote, sio kwenda gym.
Nyanyua vyuma kidogo. Mm. Mm. Mm.
Si umeelewa? Sijasema mtu lazima aende gym akawe bouncer. Si umeelewa? Kwa hiyo
Kwa hiyo gym itakiwa ni ya mabouncer.
Gym nako wanafanya mazoezi
no gym, of course
Lakini gym kuna
tofauti.
gym, no gym.
hayo mazoezi pia.
Ukienda gym, mara nyingi ukienda gym manake utapata ile access ya kuwa na msuli mkubwa zaidi kwa sababu ya vifaa.
Eh.
Si umeelewa?
Sawa.
Yes.
Tutakupata.
Yes, kwa hiyo lazima ufanye mazoezi ya misuli, Lazima ufanye mazoezi ya kupunguza mafuta ndani ya misuli yako.
Eh.
Yaani mazoezi ya misuli maanake kuimarisha misuli. Na lazima ufanye mazoezi ya kupunguza mafuta kwenye misuli yako. Na lazima ufanye mazoezi ya kuhakikisha viungo vyako vinafanya kazi.
Sawa daktari, hebu tumsikilize Dr. Eric. Dokta, sasa unajua daktari, sisi mnatuchanganya. Unajua ukimsikiliza daktari hapa yeye anasema kwamba hakuna njia ya mkato na inabidi ufanye mazoezi taratibu mpaka upungue, lakini nyie njia yenu inaonekana ni ya mkato daktari. Sasa tuchukue lipi?
Labda niseme kitu kimoja. Bahati mbaya sana kwa mtu ambaye ameshakuwa mnene, hata mazoezi yanakuwa ni changamoto kwake, kwa sababu wengi unakuta wameshaathirika kwenye magoti, kwenye nyonga, wanakuwa na maumivu. Mtu akianza mazoezi anapata maumivu anaacha. Kwa hiyo wale sasa ndo tunaenda kwenye hii ya kufanya sasa hizo za baluni au kama operation ya matundu au hiyo ya kushona kwa ndani. Na wakishafanyiwa hivyo wakipungua, tunawashawishi sana waanze mazoezi. Kwa sababu mtu akipungua kilo 10, kilo ngapi, unakuta anakuwa mwepesi na hata mwenyewe anakiri pale anaweza akafanya mazoezi. Lakini kuna wengine sasa ambao wanaweza wakafanya mazoezi, lakini changamoto kubwa kwao inakuwa ni muda. Sasa wanaenda kwenye hiyo, na sisi tunachofanya pamoja na kuwafanyia hizo huduma, tunawakutanisha na watu walishe, kwa maana kwamba kuwaelekeza wale mlo kamili kwa namna gani wapunguze wanga, kwa sababu unene mwingi unatokana na kula vitu vya wanga. Na nikisema vitu vya wanga namaanisha kwamba ugali, wali, viazi kwa maana chipsi, mikate, chapati, ambavyo hivyo kwa asilimia kubwa kwa utamaduni ndio chakula chetu cha kila siku. Lakini mtu akiacha hivyo vyakula basi utakuta anapungua. Kwa hiyo siwezi kukataa hiyo ya mazoezi. Mazoezi ni lazima. Mazoezi ndio yanasaidia kupunguza hayo mafuta ambayo yamehifadhiwa mwilini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Ni wenye uzito gani ambao nyie mnashughulika nao, ambao wanakuja aidha kuwekewa puto au kufanyiwa hiyo ya kupunguza ukubwa wa tumbo?
Wa tumbo.
Ni uzito kuanzia upi ambao mnaweza akapata huduma kutoka hospitali ya Mloganzila?
Kwa kuweka puto tumeanzia BMI ya 27 kama alivyokuwa anaelezea BMI, lakini tunachofanyaga BMI ni kuangalia tu urefu. Kama mtu akisema anachukua urefu wake kwenye mita sasa, sio kwenye sentimita, labda ana sentimita 150, tunasema ni mita 1.5, unazidisha mara 1.5, unazidisha na 27. Hiyo kama uzito wako umezidi kiasi unachopata hapo, ujue basi wewe unahitaji kufanya sasa hizo baluni au nani. Lakini tumeweka tena cut off point kwa sababu kwa hizo operation ni vizuri kwa waliozidi kilo 140. Mtu akishika 140 kupungua kwa baluni wakati mwingine anachukua muda mrefu. Lakini kwa hiyo ya operation na uhakika zaidi ina matokeo mazuri sana kwa wale ambao tumewafanyia mpaka sasa hivi tunaona matokeo yao mazuri, na hakuna ambaye tunaweza tukasema eti hajamsaidia. Tofauti na baluni, kuna baadhi ya watu kidogo inakuwa ina changamoto. Lakini kwa hizo operation
Sasa daktari, ikiwa mmemfanyia hiyo ya baluni, maanake mkishaitoa sasa mnamwacha aendelee na maisha yake, kuna uwezekano kama hatazingatia baadhi ya mambo akarudi tena kule kule alikotoka? Daktari, kama unanisikia, nasema
naomba urudie hiyo sema kimfanyia baluni sijapata vizuri hapo.
Nilikuwa nauliza kuna uwezekano akishapungua kama hatabadilisha mtindo wake wa maisha akarudi tena kwenye ule ule uzito alikotoka. Kuna uwezekano huo?
Hiyo ni uwezekano mkubwa sana. Tunawashauri baada ya kutoa basi wajitahidi kula chakula kama walivyokuwa na baluni, wapunguze kiasi cha chakula, wafuate masharti au wapunguze chakula cha wanga, lakini sasa wafanye mazoezi ili sasa waweze kutumia kile chakula ambacho wanakula. Kwa hiyo tunawashauri wafanye hivyo.
Na hawa ambao mnawapunguza utumbo, kwa sababu sasa utumbo ushapunguza, ushakuwa mdogo, kwa hiyo hawa si hawawezi tena kuwa wanene kama walivyokuwa mwanzo, maanake utumbo umekuwa mdogo, kwa hata chakula watakuwa wanakula kidogo.
Hiyo nani ya kupunguza, tunapunguza mfuko wa chakula. Of course atakuwa anakula kidogo, lakini mwili una jinsi ya kuzoea. Miaka mingi inakuja, labda miaka 5, 6, anaweza akaongeza kiasi taratibu taratibu na mwili ukaadapti, ila hataweza kurudi katika unene kama mwanzo. Sana sana atakuwa katika unene wa kawaida tu, kwamba arudi tena kama mwanzo labda akafika zaidi ya kilo 140 sio rahisi.
Sawa sawa daktari, shukran sana. Hebu tuangalie kwenye maeneo ya mazoezi kama daktari alikuwa anazungumzia kuhusu gym, ni moja ya sehemu ambazo watu hasa kina mama pia huenda kufanya mazoezi kwa ajili ya kupungua, na hapo wanakutana na trainers. Hebu tusikie mtazamo wao, wao huwa wanafanya nini kuwasaidia hawa watu kupungua kupitia mazoezi wanayofanya. Mwenzetu Jafari Mponda alizungumza na baadhi ya trainers wa gym hapa Dar es Salaam.
Naam, asante sana wenzangu studio. Kwa hakika ni siku ya kimataifa ya afya ya uzito wa wanawake ambapo kwa leo Farasi amekuja kupiga kambi hapa Endless Gym maeneo ya External Dar es Salaam, na tayari kuweza kuzungumza na mwalimu wa mazoezi hapa ambaye basi anaendelea na mazoezi akimfundisha moja kati ya wanafunzi wake wa mazoezi kwa wakati huu, na hilo ni mojawapo ya zoezi muhimu sana kwa afya ya mwanamke. Naam, mwalimu. Ndio, mwalimu Ima ama teacher Ima.
Teacher Ima.
Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Ni njema sana. Leo ni siku muhimu sana ya afya ya uzito wa wanawake. Kwa upande wako tueleze, hii ni siku ya namna gani kwako ukiwa ni mwalimu wa wanawake katika swala zima la kupunguza uzito?
Siku ya leo ya kupunguza uzito kwa wanawake, kwa upande wa Teacher Ima waga na wasaidia kwa ajili ya kupunguza mwili, kutengeneza mwili. Kuna mwili wa kuvalia na kuna mwili wa kupunguza, unampunguza anakuwa mwembamba kabisa kama rula. Huenda alikuwa lauda ana mikono minene, ana tumbo kubwa. Sasa hiyo kazi hiyo ni kazi ya Mwalimu Ima. Na katika kupungua waga mwanamke anaweza akachukua mwezi mmoja, mwingine miezi mitatu, mwingine wiki tatu.
Hii ni kutokana na nini?
Pungua. Hii ni kutokana na vyakula, mazoezi na kujituma. Ndio kazi ya kupungua na kuongeza mwili.
Sawa. Kwako wewe Endless Gym hapa External, unapokea zaidi wale ambao unawafundisha wanawake au wanaume?
Zaidi katika rika lote tunapokea watu wengi, lakini zaidi sana wanawake. Ndio tumejikita sana kwa wanawake, tunapokea wengi sana. Kwa sababu gym yetu nikiwemo na mwalimu nafundisha vizuri sana wanawake. Wanawake wengi wamepungua sana. Na kwa sababu ni siku ya wanawake, ya afya ya wanawake, jioni, asubuhi waga tunakuwa wengi sana, wanawake wanakuwa wengi sana. Na shida yao wanawake waga ni kama 3, 4, 5 hivi. Naweza nikazitaja hata 3.
Sawa, zitaje.
Shida ya kwanza, wanawake wengi wenye mikono minene ndio waga wanapambana sana kupungua. Shida ya pili, tumbo. Mwanamke akiwa na tumbo anakuwa na siku, kila siku siku mbaya kwake. Lakini akianza kupungua kila siku inakuwa ni siku nzuri kwake. Jambo jingine, wenye miili ya kushuka, yani ambayo hana muonekano, ni kama kero vile kwa mwanamke. Sasa wanapofanya mazoezi kwa kumfuata mwalimu na maelekezo ya mwalimu, waga wanapata maendeleo ya haraka sana. Kama unavyomwona binti hapa anafanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza nyama za pembeni hizi, pamoja na mikono hii. Kwa hiyo ndio mazoezi ambayo anayafanya sana huyu mwanamke. Na sio huyu tu, walikuwa wengi. Unaona? Sasa nirejee sasa katika mazoezi sasa.
Okay, vizuri sana. Kikubwa kabla ya kurejea katika mazoezi, mazoezi haya yanawasaidia kiasi gani?
Mazoezi haya kiafya yanawasaidia kuimarisha mwili, yanawasaidia pia kupunguza mwili, yanawasaidia pia hata muonekano akiwa barabarani, shepu nzuri. Unaona? Hayo yote ni kwa ajili ya mwanamke.
Unaona?
Asante Mwalimu Wima, asante sana.
Asante.
Tuzungumze na mwanafunzi wako. Naam, naam. Sister habari?
Salama.
Ndio, hongera kwa mazoezi.
Asante.
Naona jasho linakutoka kweli kweli.
Ndio.
Unajua leo ni siku ya kimataifa ya uzito kwa wanawake.
Ya, nitambua.
Niambie kwako ni siku ya namna gani hii?
Ni siku yangu ya furaha sana kwa sababu tangia nimeanza mazoezi najisikia amani, najisikia furaha. Matokeo ambayo nilikuwa nayataka nimeweza kuyapata. Ya.
Wewe kwa upande wako niambie kipi ambacho ilikuwa ni sababu ya kusema la naenda Endless Gym kufanya mazoezi?
Okay, niliona uzito umezidi, nimekuwa mnene, kuna nguo zangu nikivaa hazikai. Ya, nimekuwa ni mzito, mambo yangu yanaenda haraka haraka jinsi ninavyotaka. Ila sasa hivi najihisi mwepesi. Ya, najihisi mwepesi.
Unayazungumziaje mazoezi ambayo unayapata kama mwanamke?
Okay, kama mwanamke ama mazoezi yamekuwa faraja sana kwangu. Kuanzia muonekano, kiakili, kifikra, yaani nimekuwa active. Namaanisha hivyo, ndio.
Mwanzo pengine ulikuwa na uzito wa kiasi gani na sasa?
Muda naanza nilikuwa na kilo 80. 80, 81 hapo. Ila sasa hivi nimepungua, niko kwenye 75.
Na matarajio yako ufike?
Natumai nifike 70 au 60 na kitu hapo.
Okay. Wanawake wengi wanahofia mazoezi. Wewe unawaambia nini?
Mazoezi ni mazuri sana. Unajua mtu ukiwa unaanza unaweza ukahisi ukate tamaa, ila ukiendelea mwili unazoea. Kila kitu ni mazoea. Mazoea hujenga tabia. Yeah. Kwa hiyo ukiwa unafanya mazoezi unaanza mdogo mdogo bado unazoea. Kama mimi nilianza kwa ugumu lakini sasa hivi nimezoea mazoezi ambayo siwezi kufanya. Yeah, I'm active.
Na kwa umuhimu wa siku hii ya leo unawaambia nini wanawake wenzako?
Wanawake wenzangu mnaonitazama popote, na wahimiza mfanye mazoezi. Mazoezi yana faida kubwa, sio muonekano tu. Unakuwa kiakili, unakuwa strong, popote pale unaweza ukajiamini, yanaongeza kujiamini. Yeah.
Unahisi umefanikiwa?
Yeah, nimefanikiwa.
Kimazoezi?
Nimefanikiwa ndio.
Okay, basi hayo ni machache kutoka hapa Endless Gym. Bibi anasema kwamba amefanikiwa kimazoezi, na panapokuwa na mafanikio kwa mwanamke basi kumetokana na mwanaume pia. Twende tupige tizi basi japo atala, ili mafanikio yako na mimi ni ya hisi. Maana palipo na mafanikio ya mwanamke basi kuna jitihada za mwanaume. Sasa sijui msemo huu kwenye mazoezi ipo, basi nirudi kwenu Good Luck pamoja na Hilda kwa yale ambayo yanaendelea hapo studioni kwa wakati huu, ikiwa ni siku muhimu sana leo ya afya uzito wa wanawake duniani kimataifa hii. Asante.
Sasa hivi Mponda mazoezi yaendelee bwana.
Asikate akiturudishia asimalize.
Asisitishe mazoezi. Yaani ajiunge sasa moja kwa moja. Tulikuwa tunazungumza hapo kuhusu namna ambavyo gym hizi zinaweza kutumika kusaidia. Na nilikuwa namuona yule dada anaonekana sasa hivi yuko fit. Kwa zinasaidia kwa kiasi chake.
No, gym inasaidia sana kwa sababu unajua gym moja ya kitu cha katika kufanya mazoezi lazima upate motivations, hamasa kutoka kwa watu mbalimbali. So gym unakutanika na watu, alafu gym kuna vifaa ambavyo wewe vinakurahisishia, badala kukimbia barabarani labda utagongwa na bodaboda utafanya nini. Gym unakutana na mashine ambayo unakaa juu unakimbia au unatembea, unakuwa salama.
Unakuwa salama,
Gym kuna studio zile ambazo mnakaa mnafanya mazoezi ya pamoja ya kucheza mziki yale ya kiarobikia yale.
Yeah.
Mnacheza mziki pamoja na nini. Gym kuna vifaa vyote ambavyo unahitaji kuimarisha misuli yako utavikuta pale.
Yeah.
Alafu gym utakutana na mtu atakuwa anakusaidia kukusimamia na kukuelekeza.
Train.
Trainer. Yes. Sasa mimi unajua mara nyingi mimi napoongea simwambii mtu anaoenda gym kwa sababu anaenda gym ana uwezo. Sasa si wanawake wote wana uwezo. Tunazungumzia unene uliozidi kwa wanawake, lakini mwanamke wa kijijini ambaye hawezi kwenda gym atafanya nini? Ndio maana anasisitiza yes, shamba ndo kazi nasema, yani kazi, yani mazingira ya kazi pamoja na hiyo shamba, alafu pia nyumbani wawe wanafanya tembea na nini.
Lakini wale si wanalima shamba nini hapa Sawa sawa. Kwa kumalizia daktari, una lipi la kuambia sasa Wakina mama hasa katika kuzingatia uzito na kuhakikisha kwamba wanapambana na unene uliopitiliza. Na kuna mwingine pia akauliza, je, kuna unene ambao ni salama? Yaani kuna mtu anaweza akawa ni mnene tu lakini hakuna shida yoyote.
Na cha kwanza nachoweza kushauri watu wawe katika afya njema, wasio na unene wa kupitiliza, kwa sababu ni kisababishi cha magonjwa mengi yasiyoambukiza, kuanzia kwenye magonjwa ya moyo, kisukari, kansa, vyote vinasababishwa na magonjwa na unene uliopitiliza.
Ndio.
Kwa hiyo watu wajitahidi kufanya mazoezi, watu wajitahidi kukula mlo kamili, kwa maana kwamba wapunguze vyakula vya wanga. Asante sana.
Naam, nilikuwa nauliza hapo kuna uwezekano mtu akawa ni mnene tu alafu akawa ni mambo tu ni masuala ya kijenetiki, yani hana shida yoyote, yani ni unene wake upo tu kwa sababu yuko, yani ndo kazaliwa hivyo, ndo yuko hivyo kijenetiki.
Kuna watu ambao katika familia ni wanene, lakini ukichunguza vizuri sababu kubwa ni chakula kingi. Yaani huwezi kuwa mnene tu kama uli. Lazima kuna hiyo genetic inachangia kiasi kidogo, lakini na chakula ndicho kinakuwa kingi. Kwa sababu hatujapata watu ambao labda unafanyia hizi procedure inashindikana kabisa.
Lakini
Ukija ukiulizia kwa makini unakuta pamoja na kumfanyia ile procedure anakuwa anakula kama kawaida au anakula vitu kama ambavyo havihitajiki kama hizo ambazo tunasema vyakula vya wanga. Kwa hiyo kiasi kikubwa chakula kinaongeza zaidi kuliko genetics. Tuondoe hizo imani za genetics.
Kwa hiyo mwili haujengwi na matofali, sio?
kwa sababu ya kwamba ni familia ndo ilivyo, na watu wa katika familia mfano husika wako hivyo.
Wanakula sana.
Daktari anasema hiyo inachangia, lakini sio kwa kiasi kikubwa kama kula.
Sawa daktari.
Daktari, wewe unasemaje?
Ya, labda pia kuchangia kujibu swali yes, lakini unajua wanawake wana shape tofauti, ikiwa na maana kwa mwanamke ambaye tunaita soft muscles kuanzia kiunoni kuja chini ni mnene sana alafu kuja hapa ni mdogo sana.
Yeah. Hiyo haina shida hiyo.
Kwa tafsiri hiyo haina shida, kwa sababu tunazungumza metabolic diseases, yani msuli wa tumbo ukiwa una mafuta mengi, manake mwili viungo vyote, organ zote zile zimezungukwa na mafuta, kwa hiyo unakuwa na riski kubwa sana ya kupata magonjwa sio kuambukiza kama alivyokuwa anasema daktari. Sasa huyu ambaye huku juu ni mdogo, ambaye ni wachache actually, siku hizi wanawake wengi anaweza kuwa huku chini mkubwa na juu mkubwa vile vile, ambao huku juu ni mdogo, ambaye manake kiasi cha mafuta kutoka hapa kwenda juu ni kidogo. Tunasema tunapima uwiano wa kiuno na hipsi zake. Alafu pia hata katika kufanya mazoezi mtu namna hiyo ni rahisi sana kupungua, na sidhani kama ataweza kwenda kwa daktari kufanyiwa, maana hata akipunguza saizi ya utumbo, maana huyu huku ni mdogo.
Yani yeye ni kwamba ana shape.
Ila sasa hawa nao wana hatari ya matatizo ya miguu pia kupata, yes, kwa ukikutana na masurgeon wengine ambao wana orthopedic surgeon wanakumbana na kesi hizo nyingi sana ambazo za watu ambao kutoka hapa kwenda chini wakubwa. Umri unavyoongezeka, unajua misuli inakuwa dhaifu, kwa kuhimili kama alivyokuwa anasema daktari
Mwili.
Lakini daktari,
pale, kuhimili ule msuli unakuwa ni shida, kwa hiyo unaanza kupata matatizo ya magoti.
lakini hips zikiwa nani ziko wide hazina shida.
Hazina shida, yes, lakini penda kujua uzito wako, alafu penda kuhimili uzito wako.
Mradi tu huko kwingine pako.
Sasa kwa kuhimili uzito wako lazima uzito uwe sahihi. Kwa hiyo mara nyingi waga mimi nasisitiza watu uzito uliokithiri sio mzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo kama alivyokuwa anasema daktari, hizi BMI mara nyingi BMI hizi za 26, 27 kwangu waga hazinisumbui. Kama mtaalamu mimi kwangu hazinisumbui kwa sababu it's very rare kwa wanawake, lakini kwa wanaume BMI ya 26, 27 mara nyingi kama ni mtu yuko active inakuwa, kumbuka kuna uzito wa msuli na uzito wa mafuta. So uzito wa msuli hauna shida. Sasa uzito wa msuli ni wachache sana wanao. Uzito wa msuli ni wale ambao mfano
Bodybuilders.
So bodybuilders, wana michezo wa footballers na nini ambao wanafanya mazoezi very intense kila siku, wanakuwa na misuli.
Yeah. Misuli imekomaa.
Kwa inakuwa na uzito ule msuli, na akiwa anakula vizuri, akiwa anakula vizuri, yes.
Kwa mfupa wake unakuta mfupa na uzito.
Sasa ule hauna shida.
Ndiyo.
Wenye shida ni ule wa mafuta. Ya.
Sawa sawa daktari. Mimi nakushukuru sana. Na tumalize Dr. Eric, kuna ndugu yangu hapa anaulizia kama bado nafasi zipo za kuja kupunguza. Na nisikia pia mnaweza mkapunguza huku alafu mkaweka sehemu nyingine.
Nafasi la
Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa, na nafasi zipo. Na Mloganzila tuna kempu mwezi wa pili, tuna kempu mwezi wa tatu na mwezi wa nne kwa ajili ya matibabu hayo hayo, pamoja na kupunguza uzito na hizo za kuhamisha mafuta kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo tutatangaza tu karibuni tarehe ngapi tunaanza.
Ndio.
Kuna wataalamu kutoka tuna wataalamu kutoka South Africa, lakini tuna wataalamu kutoka India watakuja katika hizo na kempu tatu tunazozungumzia, ambayo itakuwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu na mwezi wa nne.
Kwa hiyo mtakuwa mnafanya mnahamisha tu, mnatoa sehemu hii labda kwenye tumbo afu mnaweka sehemu nyingine. Asante sana daktari. Nakushukuru.
Unaweza ukatoa mafuta kwenye kitambi, matiti kama mtu anataka matiti makubwa, lakini kwenye
makalio.
Au ukaweka kwenye makalio. Sawa sawa. Hiyo huduma ipo inatolewa.
Asante sana Dr.
Kwa hiyo
Eric Muhumba, tunakushukuru sana pia Dr. Waziri Ndo. Lakini yote kwa yote, uzito uliopitiliza kwa wanawake na wanaume ni kitu ambacho wataalam wanashauri kifanyiwe kazi.
Lakini wanawake ndo zaidi.
Ni kweli, lakini kwa ujumla si tunamaliza.
Ajaribu kubalance.
Asante sana.
Sawa, haina shida.
Bena msisitize wasije akanenepa, baki hapa hapa tu.
Hapo iko vizuri. Basi sawa kaka.
Shukrani sana.
Mimi nitaendelea kumkumbusha.
Tunakamilisha hivyo kwa sasa.